Kama kuna dunia nyingine ya uzuri na mapenzi ya dhati, nipo tayari kwenda kuishi huko. Nipo tayari kwenda kuanza mahusiano dunia nyingine, lakini sio dunia hii ya sasa iliyojaa usaliti na maumivu. Dunia ya leo, kuumizana na kutesana mioyo imekuwa fashion miongoni mwa wanadamu. Hawana tena mioyo ya huruma na busara, hata kuvumiliana hakuna tena. Nikifika dunia nyingine nitawaambia kuhusu kisa cha uzuri wa Sepetu na kijana wa Tandale. Mwisho wao ulikuwa ni maumivu tu. Haijalishi ni nani kati yao, lakini miongoni mwao kuna aliyebaki na maumivu. Kwani unadhani yeye Mondi hapendi uzuri wa Sepetu? Kwani Mondi aoni Whozu anafaidi vipi kwa Sepetu? Kwani hapendi pesa za Mondi? Basi hayo ni maumivu tu. Kama nikifika dunia nyingine nitawaambia kuhusu dunia niliyotoka. Nilishuhudia mtu na pesa zake kabisa wakiachana na mpenzi wake licha ya bata za Dubai na safari za Paris. Kama dunia imekuwa mbaya kiasi binadamu wenyewe kwa wenyewe wanatamani mahusiano ya wengine kuvunjika. Lokole alisema ndoa ya Makabila na Zailisa haiwezi fika miezi mitatu. Na hiyo simulizi mnataka nihadithie au tuseme Lokole naye ni shea haya, lakini haitoshi. Dunia niliyotoka kuna visa na vitimbwi vya dunia katika masuala ya mapenzi. Ni mambo ya kusikitisha sana, kuna maumivu mengi sana. Hapo nimegusia visa vya watu maarufu maarufu. Vipi huko mtaani? Vipi huko hosteli za chuo wenye bomu za Dr. Samia? Huko ndio vijana wamesahau kabisa vioni walifata nini, wamesahau kabisa nyumbani waliwatuma nini huko mjini. Fungukeni akili wadogo zangu wa vyuo, wazazi nyumbani wanatumaini kubwa sana kwenu. Mapenzi yamekuwa maumivu makubwa sana kwa watu wengi. Rafiki yangu Kalulu Fadiga kutoka pale Morogoro aliwahi kuniambia kuwa katika huu ulimwengu kitu pekee kinachoweza kumpa maumivu ni endapo mama yake pale kijijini kukosa furaha, mama yake pale home kupata changamoto. Kwa nini alisema mama? Kwa sababu mara ya kwanza mama yake kitofu chake kilitenganishwa kutoka kwake. Labda na mimi nikwambie tu ndugu yangu Kalulu Fadiga, kwa juzi nikiwa kwenye daladala natoka Mbezi naenda Kimara, pembeni yangu alikuwa amekaa dada mrembo sana. Wakati nashuka Kimara aliniambia, sorry kaka, chukua namba zangu hizi utanicheki WhatsApp. Bila iana nikazani nimelamba dume. Macho yangu hayakuamini nilichokuwa nakiona na kukisikia toka kwa yule dada. Siku ya pili tu alishaniita majina yote, mara my baby, dear na kadhalika. Nilijua nimelamba dume, kumbe Ijumaa tu ya kwanza kuamkia Jumamosi yeye alihitaji hela ya makeup, Jumapili nayo tutoke auti. Mnyiramba mimi wa maporini huko Simanjiro, vitu hivyo na vijulia wapi? Na jina langu ni Jackson Mbaga na makala hii imeandikwa na Kalilu Fadiga 24 kutokea huko Instagram.